Tunaelekea nchini Misri kujua mahali ambapo Musa alipokea amri kumi za Mungu. Mlima Sinai unaaminiwa tangu kale ndipo mahali ambako Musa alipokea amri kumi kutoka kwa Mungu. Wakati huo wana wa Israeli walikuwa wakitoka Misri, nchi ya utumwa, wakielekea kwao Kanaani. Ilikuwa ni safari ngumu. Walifika mlima Sinai wakapumzika, na Musa akapanda akaenda kuchukua amri kutoka kwa Mungu. Hali za mlima Sinai zinapatikana katika kitabu cha Biblia Kutoka 19 mstari wa 18. Inasema kwamba mlima wa Sinai wote pia ukatoa moshi, kwa sababu Bwana alishuka katika moto, na ule moshi wake ukapanda juu kama moshi wa tanuru, mlima wote ukatetemeka sana. Amri alizozipokea Musa katika mlima Sinai zimeelezewa katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Mlima Sinai unapatikana nchini Misri, kusini mwa rasi ya Sinai. Unajulikana pia kwa jina la mlima Horebu au kwa jina la Kiarabu julikana kwa jina la Gebeli Musa, matamshi ya Kimisri, au Jabali Musa, matamshi ya Kiarabu sanifu. Mlima huu mpaka leo upo, una urefu wa mita 2283 kwenda juu. Kilele cha mlima Sinai kuna kanisa la Waorthodoksi lenye asili ya jengo la Kaisari la mwaka 532 na pia kuna msikiti wa karne ya 12 monasteri ambao upo mwanzoni mwa mlima huu. Katika mlima Sinai ndipo hapo Musa alizipokea amri kumi za Mungu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Wasu TV popote ulipo na sisi.